Mswada wa fedha wa mwaka 2024 unazidi kuibua hisia kali miongoni mwa watengenezaji bidhaa tofauti nchini, wengi wakisema wataathirika mno ukipitishwa bila ya kuzingatia mapendekezo yao. Muungano wa watengenezaji mvinyo unasema miongoni mwa athari zitakazosababishwa na mswada huo iwapo utapitishwa ni wafanyikazi wengi kupoteza ajira.
Government needs to be more considerate. We think they can't take, we're not saying they cannot take excise on spirits, but it should be gradual because that's the only way you can allow the industry to grow.
We believe that this should not be the detriment of loyal taxpayers who go out of their way to support millions of livelihood through their various investments.
Mbali na hayo, iwapo ushuru wa mvinyo utaongezwa huenda kukazuka matumizi zaidi ya pombe ghushi.
And now what we are saying is that if we were to increase with the proposed rates that are in the finance bill of 2024, this situation on spirits will become even worse. And the government will have a big headache in terms of controlling illicit products that will come from outside the country and even manufactured illegally within Kenya.
Kwa mujibu wa mapendekezo katika mswada wa fedha mwaka 2024, mivinyo inapaniwa kutozwa ushuru wa asilimia 79, kumaanisha kuwa bei ya sasa shilingi 356 kwa kila lita ya pombe ya spirits itaongezeka hadi shilingi 640 endapo mswada huo utapitishwa jinsi ulivyo.
We call upon the National Assembly to fully reconsider some of the proposals contained in the Finance Bill 2024.
To commit ourselves to serious investment because we don't know what's going to change the next finance bill. Some of the proposals which the chairman alluded to, where you cannot even claim excise paid on raw materials, if they were to be implemented, it becomes uncompetitive to produce in Kenya.
Busara Naman, K24 saa 1.